Kwanza nawapongeza TBA kwa idea ambayo umeingia kwenye sera yenu ya kuwa na ubia. Hilo ni jambo la kwanza. Najua mna viwanja vingi sana ambavyo mnaweza kuendeleza, lakini kwa Mwanza kuna maeneo ambayo ni very prime katika uwekezaji, yako kwenye main road. Kuna moja kubwa ambalo nadhani lina heka zaidi ya 7-8, huenda labda kwenye heka 10, sina kumbukumbu vizuri na size yake, lakini liko kwenye barabara kubwa ambalo wenyewe Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya wanatafuta uwekezaji kwa ajili ya kuwekeza pale. Sasa lile kama mkiweza kuwekeza either kwenye apartments au mkawekeza ukumbi wa mkutano au hotel, bado ni mzuri, na mkaingia ubia makubaliano ya namna ya ownership. Mtaanza na asilimia kubwa kwa sababu mna invest, lakini mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa, kwenye miaka 20 au 25 kutegemeana na makubaliano yenu, baadaye mnawachia jengo lao, lakini mnaendelea kupata faida katika hilo. Lakini pia wilaya ya Ilemela kwa maana manispaa imepima maeneo mengi sana kando kando mwa ziwa Victoria ambayo kwa sehemu kubwa ni ya uwekezaji kwenye masuala ya hoteli na nini. Kuna watu wamechukua viwanja hawawezi kuendeleza, lakini kuna viwanja vingine mpaka leo havijachukuliwa kwa sababu aidha wameshindwa kuconform na ile master plan iliyoko kule. Kwa hiyo watu kama TBA au kwa taasisi kama TBA bado mna fursa kubwa ya kuchukua hayo maeneo na kufanya uwekezaji, kwa sababu tunahitaji kuona nchi inakuwa kwa kasi na hasa kwa kuwekeza majengo ya kisasa yenye teknolojia mpya ambazo ni nzuri zaidi katika swala zima la kupendezesha miji, lakini na kuleta ile mandhari yenyewe ya miji husika kupendeza. Nadhani mimi ndio ushauri wangu. Hongereni kwa kazi kubwa na nzuri. Karibuni Mwanza.